Kutenga taratibu fedha kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Kwa ujumla, sekta ya sanaa na michezo tutaibeba kwa nguvu kubwa zaidi. Sambamba na hayo, ndugu zangu, ili kujenga uchumi wa kisasa, tutaendelea kuimarisha miundombinu ya usafiri na nishati ya umeme. Tumepanga kuendelea ujenzi wa barabara za mikoa ambayo bado haijaunganishwa, ikiwemo barabara ya Mpanda Tabora ambayo kwa sasa hivi kuna makontrakta zaidi ya watatu, barabara yenye urefu wa kilomita 359. Lakini barabara ya Manyoni Tabora, Mpanda Kigoma, Kigoma Nyakanazi, na pia kuanza ujenzi wa barabara ya Makurunge Sadani Pangani Tanga kule anakotoka Mheshimiwa Kikwete, pamoja na barabara ya Lupiro Malinyi Kilosa kwa Mpepo Londo Kitanda. Tutakamilisha pia ujenzi wa madaraja makubwa saba ikiwemo daraja la Kigongo Busisi na Selander Bridge. Hizi barabara zingine zilizotajwa nazo tutazishughulikia kikamilifu, ikiwepo hizo barabara zilizozungumzwa na waheshimiwa wabunge hapa. Lakini tumepanga pia kukamilisha upanuzi wa bandari zetu kuu ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, na pia kwenye maziwa yetu makuu ikiwemo bandari ya Karema ambayo itaunganisha nchi yetu na majirani zetu wa DRC kwa upande wa Kalemie. Vile vile tumepanga kununua meli ya kubeba mizigo katika bahari ya Hindi na kujenga meli tatu kwenye ziwa Tanganyika pamoja na mafuta pamoja na moja ya mafuta, nyingine ya mizigo, pamoja na ya tatu itakuwa inabeba abiria 600 na tani 400 za mizigo. Vile vile tutajenga meli mpya ya kubeba mabehewa ya treni kwenye ziwa Victoria. Sambamba na hayo, tutakamilisha ujenzi wa reli mpya ya kisasa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Makutopora na kuanza ujenzi wa kipande cha Mwanza Isaka Makutopora, Mpanda Kalemie, na pia kufanya maandalizi ya ujenzi wa reli kutoka Kaliua Mpanda na Tabora hadi Kigoma. Ndugu wa Tanzania, tunaomba kura zenu ili tukayatimize haya. Dodoma oye! Tanzania oye! Kwa upande wa usafiri wa anga, tumepanga kuendelea na upanuzi wa viwanja 16. Vile vile tutanunua ndege nyingine mpya tano kama nilivyosema, mbili kubwa za masafa marefu, mbili za masafa ya kati na moja ya mizigo. Na pia kuimarisha chuo chetu cha taifa cha usafirishaji ili kiwe na uwezo wa kutoa wataalamu wa kada mbalimbali za usafiri wa anga. Hatua hizi sio tu zitachochea shughuli za kiuchumi na uzalishaji nchini, lakini pia zitaifanya nchi yetu iwe kitovu cha huduma ya usafiri na usafirishaji kwenye ukanda wetu. Kuhusu nishati, tumepanga kukamilisha ujenzi wa miradi mikubwa wa kufufua umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere utakaozalisha megawatts 2115 pamoja na miradi mingine ikiwemo ya kutumia maji, gesi asilia na nishati jadidi. Kwa ujumla, kwenye miaka 5 ijayo tunatarajia kuongeza kwenye gridi yetu ya taifa takriban megawatts 5,000. Hali kadhalika tumepanga kukamilisha ufikishaji umeme kwenye vijiji vyote vilivyosalia ambavyo idadi yake havizidi 2,600, kwa sababu mpaka leo vijiji ambavyo vimeshapata umeme ni vijiji 9,570 na vijiji vyote katika nchi nzima ni vijiji 12,228. Kwa hiyo tumebakiza vijiji 2,680 hivi, haviwezi vikatushinda katika kipindi cha miaka 5 mtakapochupa. Tupeni tukatimize haya yote. Tumepanga pia kuboresha huduma za mawasiliano kwa kuhakikisha huduma za simu zinapatikana maeneo yote nchini na kuendeleza ujenzi wa mkongo wa taifa ili kuongeza matumizi ya internet kutoka asilimia 43 hadi asilimia 80. Tutaendelea pia kuboresha huduma muhimu za jamii hususan afya, elimu, maji. Na kwenye afya Tunakusudia kuendelea na ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na kukamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya 99, hospitali za rufaa za mikoa 10 na za kanda 4. Vile vile tutaendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa, vitendanishi. Tutaimarisha pia mifuko ya bima ya afya ya NHIF pamoja na CHF. Tutaongeza watumishi wa afya, tutaongeza udahili wa kada mbalimbali za afya kufikia 25,000. Tutaimarisha huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi ili kufikia viwango vya kimataifa. Kwa upande wa elimu, tutaendelea kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo kama tulivyofanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tutaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ikiwemo shule, madarasa, mabweni, maabara, maktaba, ofisi na nyumba za walimu, hosteli pamoja na kumbi za mihadhara. Tutaimarisha ufundishaji wa masomo ya sayansi, hisabati na lugha, hasa na lugha yetu ya Kiswahili. Utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum nao tutauimarisha. Tutaongeza udahili na mafunzo ya ufundi. Tutaongeza udahili wa wanafunzi wa elimu ya juu na pia kupitia mara kwa mara mitaala yetu kwa lengo la kuzalisha rasilimali watu yenye maarifa na ujuzi unaokidhi viwango vya kitaifa, kimataifa na kikanda. Ndugu zangu, tunawaombeni kura. Kuhusu maji, tutaendelea kutekeleza miradi ya maji mijini na vijijini pamoja na kuimarisha mfuko wa taifa wa maji ili kuongeza uwezo wa fedha wa kutekeleza miradi ya maji ili hatimaye ikifika mwaka 2025 angalau 90% ya wananchi wetu wote wawe wanapata huduma ya maji safi na salama. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, tutaweka mkazo mkubwa sana kwenye masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu. Sayansi na teknolojia ni nyenzo muhimu, sio tu katika kuongeza tija na ufanisi, lakini pia katika kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo. Hivyo basi, tumejipanga kuimarisha uratibu wa uwezeshaji katika maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuhamasisha matumizi yake katika uchumi wa kidijitali. Lakini tutahamasisha pia wataalamu wetu ambao wanaweza kutibu magonjwa kwa dawa za kienyeji ili watambuliwe kikamilifu badala ya kuwapuuza. Tutaongeza fedha kwa ajili ya utafiti na kusomesha Watanzania katika vyuo bora vya hapa nchini na duniani. Kutokana na hatua hizi, tunatarajia kutengeneza ajira zipatazo hizo milioni 8 ambazo sio tu zitasaidia kupunguza tatizo la ajira, lakini zitapunguza pia umaskini. Masuala mengine ambayo tunayapa kipaumbele kwenye kipindi kijacho cha miaka 5 ni uhusiano wa kimataifa, ambapo tutaendelea kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje inayoweka mkazo kwenye diplomasia ya uchumi ili kuvutia uwekezaji, kuvutia watalii pamoja na kutafuta masoko ya bidhaa za Tanzania. Tutaendelea pia kusimamia nidhamu kwenye utumishi wa umma. Tutazidisha mapambano dhidi ya rushwa, wizi na ufisadi. Tutaendelea kuimarisha mifumo ya utoaji haki nchini na pia kushughulikia masuala ya ardhi na makazi kwa wananchi wetu. Tutaendelea kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhimiza matumizi ya gesi na umeme, kutengeneza mazingira wezeshi kwa wananchi, kuwa na makazi bora na kadhalika. Tutaendelea pia kukuza usawa wa jinsia katika sehemu mbalimbali ikiwemo kwenye vyombo vya uamuzi, na hii ndiyo moja ya sababu kama nilivyosema, nilimteua tena Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea mwenza kwa niaba ya wanawake wote. Wanawake oye! Wanawake wataweza? Ndugu wananchi, kwa kifupi sana, haya ni baadhi tu ya masuala ambayo tumepanga kuyatekeleza kwenye miaka 5 ijayo. Ninajua wapo baadhi ya watu wanaweza wasiamini kama kweli tutatekeleza kwa vile wanayaona kuwa ni mengi na makubwa mno, lakini nataka kuwahakikishia haya tunayaweza, haya ni saizi yetu, tutayatekeleza kikweli kweli. Uwezo wa kuyatekeleza haya tunayo na tutayatekeleza kwa spidi kubwa. Naomba Watanzania mtuamini.
Na tunaamini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu haya tutayaweza, kama ambavyo tumeweza kuyaweza yale tuliyoyatekeleza katika kipindi cha miaka 5. Ndugu wananchi, tumeanza kipindi cha kampeni, watakuja wengi na mtaelezwa mengi. Wito wangu kwenu, wasikilizeni kwa makini, ili siku ya kupiga kura mfanye maamuzi sahihi. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu utaamua ama tuendelee na mageuzi tuliyoyaanzisha au tusiendelee nayo. Uchaguzi huu utaamua pia tupate viongozi wa aina gani, viongozi wenye dhamira ya dhati ya kutetea maslahi ya taifa letu au kuiletea maendeleo nchi yetu, ama tupate viongozi wenye ajenda zao binafsi ama waliobeba ajenda za watu wengine. Uchaguzi huu pia utatusaidia kujua mwelekeo wa taifa letu ambalo limekuwa likiendelea vizuri sana. Lakini pia uchaguzi huu utaamua kama tupate viongozi watakaokuwa nasi wakati wa shida na kutupa moyo, ama viongozi ambao wakati wa shida watatukimbia au kusubiria kupata maelekezo kutoka kwa wale wanaowatuma. Uamuzi ni wenu. Lakini ninawaomba ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, mlitafakari hili kwa ajili ya masilahi mapana ya taifa letu. Na hii ndiyo sababu nasema uchaguzi huu ni muhimu sana, ambao kila Mtanzania hana budi kushiriki na kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa maendeleo, ustawi na mustakabali mzima wa taifa letu. Lakini niseme chama pekee chenye uwezo wa kuwaletea maendeleo ya kweli wa Tanzania na kudumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu ni Chama cha Mapinduzi. Hivyo ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba sana kura zenu. Tupate kura zote, mkipigie Chama cha Mapinduzi. Kura za rais, kura za wabunge, kura za wawakilishi, kura za madiwani, na utakapofika uchaguzi kule Zanzibar, kura za rais wa Zanzibar. Ili haya niliyoyaeleza hapa tuweze kuyatekeleza kwa kasi zaidi. Ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Dodoma, nimejitahidi kuyaeleza haya yote nikiwa ninawaomba sana kwamba siku ya tarehe 28 ni siku muhimu sana kwa taifa letu kuamua. Ni siku muhimu sana kwa kuitengeneza Tanzania yetu. Mimi na wenzangu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaamini tumejitahidi yale tuliyoyaweza katika kipindi cha miaka 5. Tunajua tumejenga misingi mikubwa. Tunajua kwamba miradi mikubwa tumeianzisha ambayo sina uhakika kama mkichagua zaidi ya CCM kama watakuja kuiendeleza hiyo mipango.